Kitetesi ni kwamba FADLU DAVIS sio rahisi tena kubakia ndani ya kikosi cha Simba kwa sasa, kwa sababu timu moja kutoka Morocco imeweka pesa ndefu, wanataka aende akaitumikie hiyo klabu. Kwa tetesi za haraka haraka ni Raja Casablanca. Raja Casablanca na mpunga mrefu sana. Ni nani ambaye anaweza kumzuia sasa Raja Casablanca asimchukue FADLU DAVIS? Ni nani? Kwa hiyo tetesi hizo kwa upande wa Simba, hasa kwa mashabiki, msitegemee tena mara baada ya kutoka Gaborone kwamba mtaendelea kuwa na FADLU DAVIS. Endapo kama hili jambo litakamilika, basi watakuja kwa Ghana na kocha mwingine atatua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Lugano Israel na hii, karibu sana. Hii ni Like Media na hii ni asubuhi na mapema kabisa ambapo tunakutana hapa kuweza kuzungumza mambo ya kimichezo. Ni mengi ambayo naamini unatakiwa kuyafahamu asubuhi ya leo, lakini kumbuka siku za hivi karibuni kulikuwa na dabi ya Kariakoo ambapo Simba walikula kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Yanga. Mara sita mfululizo Simba wanapasuka mbele ya Yanga. Sasa mara baada ya Simba kupasuka, taarifa ambazo zinaibuka sasa hivi, bila shaka unawezekana ulisikia mashabiki wakimtaka FADLU DAVIS afukuzwe na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna taarifa ambazo zilikuwa zinazungumza kwamba uongozi wa Simba pia ulikaa kikao kwa ajili ya kujadili mustakabali wa FADLU DAVIS ndani ya kikosi cha Simba, lakini kutokana na kuwepo na mchezo wa kimataifa ambao unachezwa pale dhidi ya Gaborone, ndicho ambacho kiliwafanya kwamba Simba wakamwacha FADLU DAVIS akamalize kwanza majukumu ya msingi. Lakini kuna tetesi ambazo zinazungumzwa kwamba amepewa mechi tatu za kubakia ndani ya Simba. Endapo akifanya vibaya basi anaweza akafurushwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kuna taarifa mpya ambayo pengine ungetaka kuifahamu mara baada ya Simba kufika pale katika mchezo dhidi ya Gaborone pale Botswana. Kikubwa ni kuhusiana na swala zima ya kinachoendelea sasa hivi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, kukiwa na mgawanyiko wa watu baadhi wakisema kwamba mwingine kocha abakie, wengine wakisema kocha awezekana akafungwa mara 4 mfululizo kocha FADLU DAVIS, wengine wakivutana. Lakini hata kwenye uongozi pia kuna mvutano mkubwa sana wa FADLU DAVIS kubakia na wengine wakisema aondoke zake na pengine aje mtu mwingine ambaye anaweza kuongeza kitu kingine kipya. Lakini ni mvutano ambao unaendelea ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na FADLU DAVIS kubakia au kuondoka. Lakini kwa taarifa ambazo nazipata ndani ya klabu ya Simba, kuna maamuzi ambayo alifikia kwamba apewe mechi tatu mara baada ya mvutano mkubwa wa viongozi wakasema apewe mechi tatu. Endapo kama mechi tatu hizo akifanya vizuri, basi ataendelea kukinua kikosi cha Simba. Lakini wengi waliokuwa wanamtetea FADLU DAVIS kubakia ndani ya kikosi cha Simba ni kuifikisha Simba katika hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup. Tutakuwa unakumbuka alicheza na Berkane, na ndo sehemu ambapo watu wengi wanasimama na kusema kocha huyo anatakiwa kuendelea kubakia, lakini pia kuiunganisha Simba angalau kuwa na makali na tishio kubwa kwa sasa imekuwa ni faraja kwao. Lakini kufungwa na Yanga ndo kitu ambacho kinawaumiza sana, licha ya kwamba wengi wana matumaini yao na kuwepo na kocha huyo, lakini wengi wanasema haiwezekani. Kocha amefungwa mara 4 mfululizo kama kocha, haiwezekani kuendelea kubakia huko wakati klabu imefungwa mara 6 mfululizo. Sasa hii ni fedhea. Tunatakiwa tumlete kocha mwingine ambaye anaweza kuletea mfumo mwingine au mbinu zingine za kiushindi. Sasa mengi wakati hao tukizungumza kivutana huku na kule, na wakati huo Simba imesafiri kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Gaborone. Sasa kuna taarifa mpya ambayo ninaipata sasa hivi kutoka kwa mzee wa Jambia Wilson Oruma. Yeye katoa posti moja hivi ambayo kwa upande wa wanasimba haitawafurahisha. Lakini nikwambie kwanza, msemo huu unasema hivi: kama wewe una mke sawa, ukaanza kuwa na mipango ya kutaka kumfukuza mwanamke, lakini yule mwanamke kakuwahi kabla mipango yako haijakamilika, akasema naenda nyumbani, hapo lazima wewe ndio utakayeumia zaidi.
Basi ndio hicho kitu ambacho nataka kuzungumze kwako kwamba Simba walikuwa na vikao inavyosemekana za ndani kabisa kuhusiana na mstakabali wa kikosi cha Simba, lakini pia na kocha. Lakini mara baada ya taarifa hii hapa utajua ni kiki ambacho mimi nakimaanisha. Nimekwambia taarifa kutoka kwa mzee wa Jambia inasema breaking, taarifa za uhakika kabisa kutoka nchini Morocco ni kwamba kocha wa Simba Sports Club FADLU DAVIS anakaribia kabisa kujiunga na moja ya timu kubwa nchini humo. Chanzo kina taarifu kwamba FADLU DAVIS amepewa ofa ya mshahara mara tatu zaidi ya ule ambao anapewa na klabu ya Simba Sports Club. Simba Sports Club wanatoka na jasho mpaka sasa tunavyozungumza. Kwa taarifa ambazo zinapatikana sasa ni kwamba uongozi wa Simba unatoka na jasho kumbakiza, lakini kwa mujibu wa chanzo cha Wilson Oruma anasema kwa 80% FADLU DAVIS na Simba Sports Club imeisha na anaondoka na benchi lake lote la ufundi. Anazungumza kwamba baadaye atatuletea taarifa zaidi, manake hizi ni taarifa za ndani kabisa ambazo Wilson Oruma amezileta kwamba Simba na FADLU DAVIS huenda mkono wa kwaheri, lakini si kwamba Simba ndio ambao watakuwa wamemfukuza FADLU DAVIS. No, FADLU DAVIS tayari amepata timu Morocco ambayo itaenda kumpa hela kubwa sana, na hiyo timu bila shaka itakuwa imeona kwamba FADLU DAVIS tayari wana mvutano na klabu ya Simba. Kwa hiyo hapo hapo wanasema penye lupia penyeza, penye lupia penyeza lupia. Si kama msemo unaweza ukatamka hivyo huo msemo, penye upia penyeza lupia. Lakini pia kuna taarifa nyingine ambayo inasema Raja Casablanca ndio ambao wanamtaka kocha FADLU DAVIS ambaye sasa hivi ni kocha wa Simba. Hiyo ni mara baada ya Jose Riveiro ambaye pia nao wanamtaka, lakini Fadlu naye yuko kwenye listi ya timu ya Raja Casablanca ya Morocco. Kwa sasa hivi kocha ambaye anaitwa Lasadi Chabi yuko chini ya msukumo wa kuhakikisha kwamba anapata kocha mpya mara baada ya timu yake ya kutoka sare ya michezo 6 na kufungwa mchezo mmoja. Lakini mpaka sasa wanataka sasa wapate kocha mpya ambaye ni FADLU DAVIS. Wanahisi kama ni sehemu ya kocha ambaye huenda akawafaa kwenye timu hiyo ambayo ndo tunazungumza sasa hivi kwamba Simba huenda wakamkosa FADLU DAVIS kutokana na tetesi ambazo zinaendelea sasa hivi, lakini pia taarifa za ndani kabisa kuhusiana na timu Morocco ikimhitaji FADLU DAVIS na timu hiyo ni Raja Casablanca ambayo hawako na amani kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya klabu hiyo na kutoka sare katika michezo 6 katika ligi ya Morocco, kitu ambacho kinafanya watamani kumpata kocha mpya ambaye ataenda kukiongoza kikosi hicho. Kwa hiyo taarifa kwa wanasimba wote asubuhi ya leo, mfahamu kabisa kwamba huenda kocha wenu FADLU DAVIS akaondoka, si kufukuzwa na timu yenu, ila ni kuondolewa kwa sababu ya kwa maana ya timu ya Raja Casablanca ambayo inamhitaji kocha huyo kwenda kuitumikia. Kwa maana hiyo ni kwamba kocha wa Raja Casablanca mpaka sasa amekalia kutikavu. Wakati wowote Lassaad Chabbi anaweza kuondolewa. Lassaad Chabbi ambaye ndo bosi wa kikosi cha Raja Casablanca huenda akaondolewa. Lassaad Chabbi ambaye Ndiye anakinoa hicho kikosi, kwa maana uongozi wa Raja Casablanca wao wanamtaka sasa kocha FADLU DAVIS. Sasa kwa upande wa mashabiki wa Simba ambao walitamani kumwona FADLU DAVIS anabakia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa ndo hiyo ambayo mnaweza kuichukua kuhusiana na kocha FADLU DAVIS kwamba wakati wowote mnaweza mkatangaziwa kwamba wanaachana na Simba kwa makubaliano ya pande zote mbili. Mpaka sasa msimu wa 2025-26 licha ya michezo mingine kwa Raja Casablanca kucheza, lakini kwa upande wa ligi ukiangalia Raja Casablanca ni ya tatu, lakini ikiwa imecheza michezo miwili kwa sasa, lakini ikiwa imepoteza mchezo mmoja na kushinda mchezo mmoja. Kwa hiyo mwisho wa siku, lakini kuna michezo mingine ambayo ilipoteza huko, Chabi alikuwa amefungwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Raja Casablanca hawana furaha. Lakini kwa taarifa ya Wilson Oruma, yeye hakusema ni klabu gani, pengine kuna klabu nyingine, lakini kwa taarifa ambayo nimeisikia ni kwamba ni Raja Casablanca wanamhitaji FADLU DAVIS, wamempa mshahara mara tatu zaidi ya mshahara ambao anaupata sasa hivi. Inakuwaje hapo? Hebu tuambie kwa upande wako shabiki wa Simba, unasemaje? Kocha gani ambaye atafaa kutua ndani ya kikosi cha Simba? Kuna kocha ambaye ashawahi kuifundisha Yanga, sasa hivi hana kazi. Kwa hiyo inawezekana pia Nasreddine Nabi kwa upande wa Simba naye wakamfikiria kwamba huenda kama ameachana na Kaizer Chiefs, kwa hiyo Nasreddine Nabi akawa miongoni mwa watu ambao wanaweza kwenda kuifundisha Simba. Nayo nasikia mambo kwa chini chini, huenda Nasreddine Nabi akatua nchini Tanzania kwa makubaliano ya kuifundisha klabu ya Simba. Lakini tetesi ni kwamba FADLU DAVIS sio rahisi tena kubakia ndani ya kikosi cha Simba kwa sasa, kwa sababu timu moja kutoka Morocco imeweka pesa ndefu, wanataka aende akaitumikie hiyo klabu. Kwa tetesi za haraka haraka ni Raja Casablanca. Raja Casablanca na mpunga mrefu sana. Ni nani ambaye anaweza kumzuia sasa Raja Casablanca asimchukue FADLU DAVIS? Ni nani? Kwa hiyo tetesi hizo kwa upande wa Simba, hasa kwa mashabiki, msitegemee tena mara baada ya kutoka Gaborone kwamba mtaendelea kuwa na FADLU DAVIS. Endapo kama hili jambo litakamilika, basi watakuja kwa Ghana na kocha mwingine atatua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Lugano Israel na hii ni asubuhi njema kabisa. Pata breaking news za mapema kabisa kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.